84 ya Wakenya wana maoni kwamba uchumi wa taifa umedorora ikilinganishwa na mwaka jana, na hii ni kulingana na utafiti uliofanywa na kampuni ya TIFA. Katika utafiti huo, asilimia 87 ya Wakenya pia waliripoti kupunguza bajeti zao za matumizi kwa vitu mbalimbali kutokana na gharama ya maisha inavyozidi kupanda. Tumpate sasa mwanahabari wetu Sydney Chazima na maelezo zaidi.
Serikali imekuwa ikisisitiza kuwa uchumi wa taifa unanawiri, na hapo jana kwenye maadhimisho ya siku ya Jamhuri, Rais William Ruto katika hotuba yake alitoa taarifa kuhusu kushuka kwa mfumuko wa bei nchini kutoka asilimia 9.2 mwaka jana hadi asilimia 6.8 katika miezi 6 iliyopita. Lakini utafiti uliofanywa na TIFA kati ya tarehe 25 Novemba hadi tarehe 7 Disemba unaashiria taswira tofauti. Kulingana na TIFA, asilimia 84 ya Wakenya wanasema kuwa hali ya uchumi kwa sasa ni mbaya kuliko ilivyokuwa mwaka uliopita. Na kutokana na ugumu wa hali ya maisha, asilimia 87 ya Wakenya wanasema kuwa wamepunguza bajeti ya matumizi ya kifedha kwa vitu kadhaa. Katika maoni haya, Wakenya wanasema kuwa vyakula vimechukua pungufu kubwa kwa asilimia 84.
It wasn't surprising for me to read in yesterday's Nation this story, urban hunger rises as economy bites. And there's some very painful examples, not just of this mother, this woman, but other people in the story, of how people, many cases, they used to have two meals a day, they're having now only one.
Matumizi kwenye usafiri yamepungua kwa asilimia 15, lakini cha kushangaza, Wakenya wameipunguza bajeti ya burudani kwa asilimia 8 tu. Na kwenye masuala ya kiserikali na mfumo wa utawala, Wakenya waliohojiwa na TIFA walimpa waziri wa kawi Davis Chirchir alama ya chini zaidi katika utendakazi wake, waziri huyo akijizolea asilimia 19 tu. Mawaziri wengineo waliozoa alama ya chini katika utendakazi wao ni Aisha Jumwa akiwa na asilimia 23, huku Njuguna Ndung'u, Zachary Njeru na Alice Wahome wote wakipewa asilimia 24. Waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki bado ndiye mchapakazi zaidi katika baraza la mawaziri kwa asilimia 65. Wanaomfuata ni Musalia akiwa na asilimia 62, Machogu akiwa na asilimia 58, Susan Nakhumicha ana asilimia 57, huku Murkomen akifunga orodha ya nne bora kwa asilimia 57. Kuhusu umaarufu wa vyama vya kisiasa, chama cha UDA bado kinaibuka kidedea licha ya umaarufu wa serikali ya Kenya Kwanza kudorora.
UDA has perpetually grown in membership.
Kwa mujibu wa TIFA, chama cha UDA kina asilimia 31 kikifuatiwa na ODM ambacho kina asilimia 22, Jubilee ikajizolea asilimia 4, chama chake Kalonzo Musyoka kikiwa na umaarufu wa asilimia 1 tu. Utafiti huu wa TIFA uliwashirikisha Wakenya 3,009 wa miaka 17 na zaidi. Sydney Chazima, NTV.
Haya, mtazamaji.